Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kupitia peji yake ya African Soccer Zone wameweza kutoa orodha ya vilabu 10 ambavyo vimeweza kufanya vizuri barani Afrika kwa msimu uliomalizika 2023 2024. Sote tunafahamu katika bara la Afrika kuna nchi zaidi ya 54 na sote tunafahamu kwa upande mwingine katika kila nchi kuna ligi ambazo zinachezwa. Kwa hiyo kupitia CAF wameweza kufanya tathmini kutokana na vile vilabu ambavyo vimeweza kuwa na performance nzuri barani Afrika, basi wameweza kuvichuja na kuvipata vilabu 10 bora kwa sasa ambavyo vimeweza kufanya vizuri kwa msimu mmoja uliomalizika 2023 2024. Kumbukwe katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo imetoka kumalizika kuchezwa, tumeshuhudia klabu ya soka ya Al Ahly wakiweza kulitoa kombe hilo ambalo linasimamiwa na CAF. Lakini katika kombe la shirikisho basi kwa upande mwingine tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Zamalek kutokea nchini Misri wameweza kulitoa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo nchini Misri Al Ahly na Zamalek wameweza kutawala katika CAF, lakini kupitia CAF wao wameangalia vile vilabu ambavyo vimefanya vizuri katika ligi tofauti tofauti barani Afrika. Sasa kwa mujibu wa Africa Soccer Zone mtandao kutokea CAF, basi wameweza kuviorodhesha vilabu hivi 10 bora kwa sasa ambavyo vimetikisa barani Afrika kutokana na jinsi ambavyo vimeweza kuperform katika ligi zao. Kwa upande wa klabu ambayo imekamata nafasi ya 10 ni Red Arrows. So tunafahamu Red Arrows ni klabu kutokea katika nchi ya Zambia na Red Arrows ndio mabingwa katika ligi kuu ya nchini Zambia. Kwa hiyo Red Arrows ni klabu ambayo imekuwa na performance nzuri ikikamata nafasi ya 10 msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa upande wa klabu iliyokamata nafasi ya 9 ni MC Alger. MC Alger ni klabu kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo sote tunafahamu Algeria ni miongoni mwa nchi ambayo ina vilabu vikubwa ikiwamo CR Belouizdad, miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri barani Afrika. Lakini MC Alger ndio mabingwa wa ligi kuu ya nchini Algeria, na MC Alger ni klabu ambayo ilikuwa na performance nzuri wakikamata nafasi ya 9. Lakini klabu iliyokamata nafasi ya 8 kwa kuwa na performance nzuri msimu uliomalizika ni AS FAR Rabat ya nchini Morocco. So tunafahamu AS FAR Rabat ni klabu ambayo anacheza mchezaji wa zamani wa Yanga na Simba Super Bernard Morrison, na ni klabu ambayo inanolewa na kocha Mohamed Nasser Nabi ambaye amewahi kufundisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club. AS FAR Rabat kwa sasa katika ligi ya Morocco wapo katika nafasi ya pili ikiwa imesalia mechi moja kuweza kumalizika kwa ligi ya Morocco, lakini AS FAR Rabat wamekuwa na performance kubwa sana wakiwa na pointi 68. Kama wakifanikiwa kushinda mechi yao ya mwisho na Raja akifungwa, basi watakuwa mabingwa wa Morocco. Lakini ndio hivyo, AS FAR Rabat wamekuwa na performance nzuri na wameweza kuifanya klabu kuwa namba 8 kwa kuwa na performance nzuri barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 7 kwa kuwa na performance nzuri msimu uliomalizika ni Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola, ambapo de Luanda ni mabingwa wa kombe la ligi kuu ya pale nchini Angola. Na ikumbukwe Atletico Petro de Luanda waliondoshwa katika robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika. Lakini klabu iliyokamata nafasi ya 6 ni TP Englebert Mazembe kwa performance nzuri msimu uliomalizika, ambapo Mazembe tunaona ndiyo mabingwa wa ligi kuu ya nchini DR Congo. Bila kusahau kwa upande mwingine Mazembe walifika mpaka hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa iliyomalizika. Klabu ambayo ilikuwa na performance nzuri ikamata nafasi ya 5 msimu uliomalizika ni Raja Casablanca. Kama tulivyokuambia, Raja na FAR Rabat ligi yao bado haijamalizika, lakini Raja yupo kileleni akimzidi FAR Rabat mechi moja, na klabu inayo imesalia na mechi moja kama ilivyoada kwa AS FAR Rabat. Kama Raja akishinda mechi yake basi atakuwa bingwa wa ligi kuu ya nchini Morocco. Kwa hiyo ndio hivyo, FAR Rabat wapo katika nafasi ya 5 katika vile vilabu 10 ambavyo vimefanya vizuri so far kwa msimu uliomalizika. Lakini klabu iliyokamata nafasi ya 4 ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Sote tunafahamu Mamelodi Sundowns wameweza kushiriki ligi ya mabingwa iliyomalizika, na kwa upande mwingine waliondoshwa katika nusu fainali na Esperance Sportive de Tunis, bila kusahau klabu ya Mamelodi Sundowns wameweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini, na bila kusahau Masandawana hawa ndio bingwa mtetezi wa kombe jipya la African Football League. Kwa hiyo tunaona hapo katika nafasi ya 4 katika klabu ambazo zilikuwa katika performance nzuri za Afrika msimu uliomalizika. Lakini katika nafasi ya tatu yupo Young Africans, timu ya wananchi Yanga Sports Club, ambapo Yanga wameweza kuweka rekodi kibao huko CAF, ambapo tumeshuhudia Yanga kwa mara ya kwanza ikishiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa na kufika mpaka hatua ya robo finali. Almanusra waingie nusu finali kwa kuiondosha Masandawana. Na Yanga ndio bingwa wa kombe la ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika 2023-2024 na kombe lile la CRDB Sport Federation Cup, kwa maana kwamba Yanga ni klabu namba 3 ambayo ilikuwa na performance nzuri msimu uliomalizika. Katika nafasi ya pili yupo bingwa wa kombe la Tunisia, hapa tukienda kumwongelea Esperance Sportive Tunis na mwanafainali wa kombe la ligi ya mabingwa msimu uliomalizika. Lakini katika nafasi ya kwanza klabu ambayo imefanya vizuri msimu uliomalizika ni Al Ahly kutokea nchini Misri, ambapo zote tunafahamu Al Ahly ni klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, bila kusahau kwa upande mwingine Al Ahly ndiye bingwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika liliyomalizika wakiifunga Esperance Sportive Tunis. Tuambie eneo la comment kuhusiana na performance ya vilabu hivi 10 ambavyo vimeweza kutolewa. Kwa upande wako wewe ni mshabiki wa klabu gani? Je, ni klabu gani ambayo ungetamani kuiona katika listi hii na bado hujaiona? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.